Haleluya. Unapobeba zile neema za kiungu ndipo inapowezekana kutembea kwa ujasiri. Haleluya. Hakuna namna mwanamke unaweza ukavuka vikwazo vyote alivyowekewa mwanamke kama ujawa jasiri. Unapokuwa jasiri tu ndipo unapoanza kuoperate si kama mwanamke, unaoperate kwenye kiwango zaidi ya mwanamke. Mtu anashindwa kuelewa huyu ni mwanamke au nimpe namna gani. Unaanza kuwa kiumbe cha ajabu zaidi tu ya kuitwa mwanamke. Lakini ujasiri hauji kwa kuutamani. Lazima uangalie nimeweka nini ndani ya moyo wangu. Ikiwa umeweka ile nguvu inayozalisha ujasiri, utakuwa jasiri kwenye mazingira yote, kwa miula yote, kwa watu wote. Hautakuwa unaonekana mahali fulani kama umenyeshewa mvua, alafu ukifika nyumbani kule unakuwa jasiri tu kwa house girl wako. Yaani yule house girl unaweza kumwambia chochote, unaweza ukampamia ukawa juu yake, lakini kuna mazingira, kuna watu ukiwaona unanawa maji yasiyopo, unaanza kunawa hewa. Ah, jamani sijui, labda semeni tu, mimi niko tayari, nitakachosema ndio hicho hicho, mimi ndio hivyo hivyo. Hapana. Mwanamke unahitaji kuwa na ujasiri. Biblia inasema moja ya vitu utakiwa kuvitupa kwenye maisha yako ni ujasiri. Mungu anamwambia Joshua, uwe jasiri tu na moyo wa uhodari, ndipo utakapoweza kuwarithisha Israeli nchi iliyojaa maziwa na asali. Wewe mwanamke, nyuma yako wako wengi. Unatembea kwa kufanya kazi katika kila idara. Mwanamke hayupo, hakuna mahali haufai. Kila idara unaiweza, iwe ya chumbani, iwe ya sebleni, iwe ya jikoni, iwe ya korido, iwe ya nje ya uwanja, iwe ya nyuma ya uwanja, mbele ya uwanja, kila mahali upo. Haleluya. Mwanamke ni fundi wa kila kitu. Hey. Mwanamke ni mlezi. Hakuna kiumbe chenye upako wa kulea kama mwanamke. Lakini unahitaji ujasiri. Kama ndani uko mtupu, au umeweka hofu, umeweka huzuni, umeweka hasira, umeweka ghadhabu, umeweka hali ya kutokusamehe, tayari kinachoathirika cha kwanza ni ujasiri wako. Ndio jana nikamwambia, unaweza ukasimama mahali kuna eneo kama mimi hapa niko hapa, kama kuna mtu huku nina bifu naye, sina ujasiri, najikuta tunaangalia huku, haleluya haleluya, huku nina amani kwa sababu kila nikipiga mpaka mwisho wote hawa niko, lakini kuna mtu akaa pale, nikutana naye jicho langu na jicho lake, maneno yananishia. Tunahitaji kuwa majasiri. Haleluya. Mambo mabaya yanatutamani, lakini yatafunga break mbele yetu na kugeuza kama itatukuta sisi ni majasiri. Lakini kama hatuna ujasiri, tutakuwa tunachoka kila siku, tunalia kila siku, tunafadhaika kila siku, tunaugua kila siku, tunateswa na kila kitu. Lakini sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu wanawake. Unatakiwa mwanamke unafurahi kuanzia Januari hii March, lakini mpaka Disemba furaha yako imekaa pale. Kwa sababu unaweka kigingi na kusema hakuna chochote cha kuniondolea furaha yangu. Hii furaha imetoka juu na iko juu ya vitu vyote. Nimeipokea kutoka kwa Baba. Hakuna mwanadamu wala kiumbe wala mazingira wala neno wala wazo la mwanadamu kuondoa furaha yangu. Hey, mambo yametokea, hayajatokea, nimeolewa, sijaolewa, mimi ninakaa katika ujasiri na kutunza furaha yangu. Hivyo ndivyo Mungu anavyoanza kushughulika na maisha ya mtu.
Nakwambia kama huna ujasiri unapoteza kiwango cha kutembea na Mungu. Mungu anatembea na majasiri. Kumbuke watu hawaendi pamoja kama hawajakubaliana katika nia zao. Kwa hiyo lazima uwe na ujasiri alionao. Oh my God. Chochote cha kiungu kama sio jasiri huwezi kukiapply. Huwezi kuishi kwa imani kama sio jasiri. Huwezi kulitendea kazi neno kama sio jasiri. Mungu anakuambia mwachilie, mwachilie wifi yako. Wanasema Mungu kanikosea yeye, mpaka aje aniombe msamaha. Lakini moyo wako umesagika, umevunjika vunjika, huna raha. Maneno ni mabaya kwa sababu tu wifi ameweka kitu na wewe. Kwa wewe unapoona kuna kitu, watu wa Mungu, unyenyekevu ni ujasiri. Kwa sababu ni kwa hiari yangu inatoka ndani kwamba mimi mwenyewe najishusha kwa kupenda kwangu, najiweka chini, sio kwamba niko chini, najiweka chini makusudi, nachukua hatua mimi mwenyewe, wote ni ujasiri, na kwenda kumwambia mtu, Bwana samahani, hata kama ni yeye alinikosea, ili upate moyo wake. Anahitajika mwanamke jasiri. Lakini umeweka nini kwenye moyo? Umeweka nini kwenye moyo? Kama moyoni mwako hamna kitu, tutaimbaga tu wimbo wa ujasiri, lakini kuishi ujasiri inakuwa ni kitu adimu. Leo nakuombea neema ya ujasiri itembee na moyo wako katika jina la Yesu. Utakuwa jasiri tu popote unapokwenda. Oh my Jesus. Mazingira yatakushuhudia kwamba tumekutana jasiri, tukageuza njia, tukatafuta namna nyingine, kwa sababu pale hapapitiki. Haleluya. Mpe Bwana makofi na sifa. Ujasiri ni maisha ya ushindi. Mtu yeyote unayemwona jasiri lazima ashinde, lazima ashinde. Kama sio jasiri, bado unaanza kuona unatetemeka tetemeka. Nani kakwambia utetemeke? Apostle alikuwa anatuambia, amesemaje asubuhi? Nani kakwambia? Nani kakwambia? Sasa mimi nakwambia umeitoa wapi? Haya mambo mwanamke unatetemeka tu, unaogopa, unarudi nyuma, unakaa chini, unalialia, unajihurumia, umekata tamaa. Hayo sio maisha ya mwanamke. Soma Biblia yako vizuri. Wanawake walioandikwa kina Debora hawakuwa wanawake wa kawaida. Hawakuwa wanawake wa kawaida. Hivyo kwenda kule juu ambako unaona kama ni mbali, panahitaji ujasiri kutokea hapo ulipo. Hatusemi mpaka ufike ndio utakuwa jasiri. Unatakiwa hapo ulipo, kwenye nyumba yako, kwenye kitongoji chako, anza kuwa jasiri. Haleluya. Utakapoanza kuwa jasiri, mimi nakwambia hatua zako zitakuwa kamili. Utajikuta unakwenda, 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 unakwenda. Mimi mume wangu aliponiambia lini naenda Mwanza na kuachia kanisa, nilikataa kwa makatao yote yote. Akaniuliza swali, akanambia, Lili, wewe unafanya kazi chini ya nani? Unamtumikia nani? Nikamwambia Mungu ameniita, utumishi wangu ni kwako. Sasa akanambia, mimi unayenitumikia nimesema hivi, kaa na hao watu hapo. Haikuwa kitu kidogo. Huu ni mwaka wa pili Apostle Ndegi yuko Mwanza. Haleluya. Nilitakiwa nianzishe ujenzi hapa. My Jesus. Lakini kama sio jasiri, unakufa. Unakufa. Lakini unaponiona hapa nazidi kung'aa. Hey, hey. Haleluya. Yaani na 50 years nazidi kung'aa na bado.
Kwa sababu sasa hivi ndo najitambua zaidi. Yaani sasa hivi ndo najielewa. Hivi unanielewa vizuri? Nilifika mahali simuogopi mtu yeyote. Haleluya. Siogopi chochote. Nikayamudu mazingira. Mpaka hapa nilipo nimeyaweza mazingira. Kuna watu nilikuwa nawaambia, tuache, ni transition, tuache transition period. Bwana tuache, usiongee, tuache. Sasa hivi kinaongelewa kila kitu. Kinasema kila kitu. Kila kitu kinafanyika. Haleluya. Sio kwa sababu ya nini? Nimekuwa jasiri. Ujasiri unajua unakuwa. Kiwango cha neno ndani ya moyo wako ndio kiwango cha ujasiri wako. Kadri unavyopungua katika neno ndivyo unavyopungua katika ujasiri. Kwa unachohitaji, mimi nakwambia mtu wa Mungu, hutakiwi kwenda Nigeria ili upate ujasiri. Unatakiwa wewe na Bible yako, wewe na neno la Kristo. Mungu akisema unasikia, unajikuta sio kwamba una misuli ya kuonekana, una msuli wa ndani, mshipa ambao ustuki. Oh my God. Kuna kitu kikisikia kinaingilia huku, kinatokea huku, akiingii huku. Hallelujah. Unajikuta ni jasiri, una overcome kila situation. Kila situation. Hallelujah. Namuona mwanamke jasiri nyumbani mwa Bwana. Nasema namuona mwanamke jasiri nyumbani mwa Bwana. Hii ndio maana nawaambia wanawake, utateseka kama hautaamua kuwekeza ndani yako. Lazima ujikague, mimi nimebeba nini? Kwa nini mwanamke wa Mithali 31 kila kitu chake kilienda, kila kitu kilienda, kila idara ilifanikiwa? My God, mambo ya ndani, mambo ya nje, mambo ya jamii, kila idara ilifanikiwa. Huyu mwanamke ndio mwanamke ambaye ukimsoma mpaka mwisho ummalizi. Lakini huyu ndio mwanamke, unajua mwanamke hajawahi kuishi. Lakini mimi najua Mungu alikuwa anasema habari zako. Ukiangalia Mithali 31, Mungu alikuwa anakuandika wewe. Sasa lazima mara zote huwa unasoma pale uweze kuona vile unavyoanza kufit. Anza kuona kile ndio kioo chako, anza kujipima kutokea pale. Usibaki tu kwamba mimi kazi yangu ni kunena kwa lugha, lakini huna ujasiri wa kufanya mambo mengine. Sasa una ujasiri wa kukiendea kiti cha rehema ili upate neema ya kusaidia wakati wa uhitaji. Lakini lazima pia uwe na ujasiri wa kuyakabili maisha. Watu wa Mungu, kama una ujasiri, kuna matusi hautaacha kutukanwa. Unahitaji kukaa mahali fulani uwe jasiri ili uweze kuona mianya na milango ya fedha ikifunguka kwa ajili yako. Niwaambie kabisa wanawake, ulichokibeba ndani kina nguvu ya kufanya wewe uwe na kila aina ya fedha. Ukumbuke wanawake waliotembea na Yesu ndio wanawake waliowezesha huduma ya Yesu. Walitoa fedha zao. My God. Hivyo sisi hapa wanawake tunatakiwa tufike mahali tuseme, Bwana, tunahitaji hapa kila mwanamke toa milioni, milioni. Hata mkutano wa asubuhi usingekuwepo. Ingekuwa tu ni ibada ya kawaida. Haleluya. Lakini sasa nakwambia hapo tu, hebu toa 5,000 hapo kwenye pochi yako, weka hapa. Si mnaona bado mmekaa? 5,000 inaweza kunyima usingizi, lakini sio kiroho. Watu wa Mungu huko barabarani, fedha inapishana na sisi. Fedha wewe unatakiwa tu utegeshe. Tafuta namna ya kutega fedha. Kwa sababu umasikini uchawi. Unapokuwa maskini utabaki kulalamika.
Utachukia watu. Umemwomba mtu hapo nauli sasa hivi, aikwambia sina, unamuongo, kaninyima. Wanapendelea. Ana roho mbaya huyu. Sio roho mbaya. Ni kwa sababu unatakiwa utoke hapo. Acha akunyime ili utoke hapo. Saa ingine mtu asipokupa anakusaidia ili akili ije. Haleluya. Watu wa Mungu, sikatai kusaidiana. Mimi ni bingwa wa mafundisho ya matendo mema. Lakini watu wa Mungu, usilemae. Wewe ni mwanamke, unategemewa, hauhitajiwi, unategemewa. Kuna watu wanatakiwa waishi kwa sababu tu wewe upo. Haleluya. Sasa inakuwaje ikiwa wewe unategemewa bado unataka tena mtu akupe tena anachotaka yeye? Wewe unatakiwa upate 20,000 ya kwako, mtu anakupa 1,000. Sasa amekusaidia nini? Bado utakuwa na mateso. Haleluya. Kwa unaanza kuona watu wana vinyongo, watu wana chuki, watu wana lawama, watu wana usuda, watu wamejikatia tamaa. Ni kwa sababu mkononi hamna kitu. Mimi nakwambia siku ukishika hela, kuna vitu hutakaa uvione kwenye maisha yako, hutakaa uvione. Haleluya. Manunguniko manunguniko, laana laana, unalani laani, unalani laani. Ataona. Sasa ataonaje? Haoni huyo. Kashaona siku nyingi. Lazima tuwe jasiri. Kama huyu jasiri, huwezi kuona milango ya fedha. Kwa sababu lazima ukubali kuanzia hapo, hatuanziagi juu. Hivyo lazima uwe jasiri kuanzia hapo ulipo. Usipopata ujasiri kuanzia na kile kidogo ulichonacho, utapata shida. Unataka kwenda mbele dakika moja, haiwezekani, haiko hivyo. Hata mti ukiupanda leo, hautapata matunda leo. Hata mtoto ukimzaa leo, hauwezi kumwona leo ametoka kuja kukusalimia. Lazima uwe na namna ya kuchukuliana mambo mpaka uone yanatimilika. Haya yote yanahitaji ujasiri. Jamani, watu wa Mungu, ujasiri ni kila kitu. Ujasiri, watu wa Mungu, sio ukali. Ujasiri sio kiburi. Ujasiri ni hali ya kuweza. Ile hali ya kujiona ninaweza. Hey, haleluya. Ninaweza, hakuna kitu sikio. Ninaweza. Wengine wanaweza wakatafsiri kwamba una kiburi, lakini watakavyoendelea kuona watajua sio kiburi, ni hali ya kuweza, na wataanza kuyaiga maisha yako. Lazima uwe jasiri. Kama hauwi jasiri, adui pia atakutesa, kwa sababu utakuwa mnyonge tu wa kawaida. Moja kitu Mungu ameniitia ni kumtoa mwanamke kwenye unyonge. Sikiliza, mimi ukiniona hivi, ukiniona nimekaa hapa, unaweza ukaniona mimi mwanamke ni mnyonge. Mimi sina unyonge hata chembe. Haleluya. Kama kuna mshipa wa unyonge ulishakatika. Hata ukisikia kauli zangu, sina kauli moja hata moja ya unyonge, kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini kuanzia Januari mpaka Disemba sina kauli ya unyonge. Ndio maana ukutana na mimi, hata kama umeoza utaishi. Haleluya. Watu wote wamekukataa watakurejea. Wengi nimewafuta machozi, waliokuwa wanalia hawalii tena. Kwa sababu ya nguvu ya ujasiri. Naambia unalia nini? Anachokililia ni kidogo. Ni kidogo. Hata nikuelezea unaweza ukacheka. Ni kitu kidogo, lakini kwake amekijenga. Kimekuwa kitu kikubwa, kimemwelemea moyo, kimemshika, haoni kitu kipya. Ha! Lakini unaongea naye maneno mawili, anasema ha, nilikuwa usingizini, nimezinduka. Yaani kama ndo naanza kuishi. Haleluya. Namuona mwanamke jasiri katika jina la Yesu. Nasema namuona mwanamke jasiri katika jina la Yesu. Ile taa iliyozimika sasa inawaka katika jina la Yesu. Ile njia iliyofunga sasa imefunguka katika jina la Yesu. Ninaona unakwenda na miguu yako ni mepesi kama ya kulungu. Unakwenda maili na maili, milima inakupisha, mabonde yanajazwa, palipo paruza panalainishwa kwa sababu ya utukufu wa ujasiri. Ujasiri ni maisha ya watu wa Mungu.
Tika katika ujasiri. Haleluya. Pale mtaani kwako utakapoanza kuwa jasiri tu, watajua una cha tofauti. Haulii kilio chao, hausemi lugha yao. Wakiwa wanaenda kushoto, wewe peke yako unakwenda kulia na unakwenda na unakwenda, na haujioni kama umekosea, unakwenda. Haleluya. Namuona mwanamke jasiri katika jina la Yesu. Na vyote walivyonyang'anywa, vyote walivyoibiwa, vyote vilivyochukuliwa kisivyo sawa sawa, na virejesha juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Na virejesha juu ya maisha yako. Haleluya. Ujasiri ni maisha ya pumziko, kwa sababu ndani ya ujasiri ndio pamejengeka uhakika. Yaani una uhakika. Haleluya. Na uhakika wa leo, ndio maana mwanamke wa Mithali 31 anasema ninaucheka wakati ujao. Ana uhakika na kila kitu. Anaona kila kitu ni kamili na kinafanyika na kinawezekanika na kinaenda na kinafanikiwa na kimeshinda. Kwa hana wasiwasi. Ye kazi yake sio anaicheka leo, sio anachekelea leo, sio ana furaha ya leo ya kilichotokea. Hata yale ambaye hajayaona kwa macho, yeye amebaki kuyafurahia. Ukimkuta anacheka, anasema niache nicheke kwa sababu nacheka kwa ajili ya kesho na kesho kutwa na wiki ijayo na mwezi April na Mei mpaka Disemba. Haleluya. Haleluya. Huwezi ukasema utakuwa na pumziko kama wewe sio jasiri. Maisha ya pumziko, raha moyoni, wanaishi tu majasiri. Kwa sababu jasiri yuko juu ya mambo, yuko juu ya kila kitu. Nakwambia bahari ichafuke, yuko juu ya bahari, yuko juu, haweweseki na chochote. Wakamwambia Yesu, Yesu, hauoni kama tunaangamia? Haujali. Yesu akamka taratibu, kama vile bahari haina chochote, taratibu, analia amani lake taratibu. Ana uhakika, anajua mimi natakiwa nifanye, sio kuhangaika. Ambia tulia. Hey, neno moja, a single word, ikafanya kila kilichokuwa kimeinuka kukaa kimya. Mimi naamini hata Yesu asingesema hivyo, ile kuinuka kwake tu kulimaanisha kila kitu. Watu wa Mungu, Ukristo ni ujasiri. Ukishaondoa ujasiri, Ukristo unageuka kuwa upumbavu kama upumbavu mwingine wowote. Lazima ukubali kuwa jasiri. Usipokuwa jasiri, utaumwa magonjwa yote. Hivi naongea na wanawake, kwa sababu unapoangalia wanawake wanaumwa, wanaumwa kwa sababu hawajaamua kuwa majasiri kukabiliana na mambo. Kwa kila kitu kinawaweza, kila kitu kinaingia, kila kitu kinakuuliza, kila kitu kinakuchosha, kila kitu unaongelea, kila kitu kinakupa mawazo, kila kitu kinakunyima usingizi, kila kitu kinakufanya usile. Hujaanza kuishi. Mpaka uwe jasiri unakuwa umeanza kuishi. Lakini kama huna ujasiri hujaanza kuishi. Kwa sababu unapotakiwa uanze kuishi ni pale ambapo unatawala, unamiliki na kutisha. Hayo ni maisha ya watu jasiri. Mimi naelewa ulimwengu una definition yao kuhusu mwanamke, lakini bado hatuwezi kuongelea kwenye upeo wa wana wa dunia hii. Lazima tuongelee kwenye upeo wa Mungu na tuwe hapo ili dunia ijue kwamba hao waliogeuza ulimwengu wamefika hata huku. Ukiwa kazini lazima ujasiri. Ukija nyumbani mwa Bwana unakuwa jasiri. Ukienda nyumbani kwako unakuwa jasiri. Ukiwa njiani wewe ni jasiri. Haleluya. Jasiri hajihurumii. Hajihurumii. Hutakiwi kutafuta support ya maneno ili watu wakuonee huruma. Wanakuonea huruma wewe nani? Apostoliki anasema huruma ya Kristo kama haijakutosha, huruma ya wanadamu haitakusaidia. Acha kujiwekea, unajitegesha kabisa, unaweka. Mimi nimesahau ni mara ya mwisho lini kuweka.
Wameokoka, tuna Roho Mtakatifu, tunakuja kanisani, tuna neno, lakini bado kuna maisha huwezi kuonyesha kwamba mimi nimefundishwa. Mimi nimefundishwa. Kuna mahali yanategeshwa mambo ili ulie, lakini hapo ndo mahali pako pa kucheko ili uweze kushinda. Nani kakwambia kwenye kilio kuna majibu? Waulize waliolia waliishia wapi? Mtumishi wa Mungu Daudi alilia akalia, hakukuwa na majibu. Alipoinuka akachukua naivera akaiweka kichwani, akauliza kwa Bwana, Bwana waende. Ndipo majibu yalikuja bila kilio. Hatuliagi. Kwenye maji mengi unaweza ukapita, kwenye bonde la uvuli unaweza ukapita. Nataka nikwambie kwenye mioto unaweza ukapita, lakini hatuliagi kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Hautaki kulia. Kwa nini ulie? Unaozesha mifupa. Kwa nini ulie? Ukilia wewe, kilio kianzia kwako, wanaokutegemea watafanyeje? Naongea na watu wa Mungu. Haleluya. Sema nayaweza mambo yote. Sema nayaweza mambo yote. Mimi hapa kwa ujasiri nikwambia kazi nazifanya mimi utachoka. Nikwambia masaa nalala mimi utachoka. Mimi hakuna kitu siwezi, mimi naweza kila kitu. Haleluya. Naweza kila kitu. Hakuna kitu najirudisha nyuma lazima siwezi. Ningekuwa siwezi, ile kongamano lingekuwa halipo. Nakwambia halipo. Haleluya. Kongamano lipo. Kuna mtu akaniambia, mama, tuache. Tuache ibada za nyumbani mama, tuziache. Tuache mama, sasa itakuwaje? Watu hawatatoa hela huku. Nikamwambia hapana, yote yanaendelea. Na ibada zilifanyika, kongamano ndio hili hapa. Haleluya. Na operation inakuja. Hey, haleluya. Transformation School ilikuwa na darasa moja la jioni. Nikamwambia viongozi wa darasa, nikamwambia hapana. Madarasa yanatakiwa yawe ya asubuhi na ya jioni. Kwa sababu asubuhi kuna watu wake. Kuna mtu hawezi kumpata jioni lakini anamhitaji Mungu, anahitaji transformation. Lakini hawezi kumpata jioni. Tunaweka darasa la asubuhi. Hey, mimi nikwambie darasa la asubuhi, Ethiopia kuna darasa ngapi? Linafanya wonders. Linafanya wonders. Walimu wanaoingia asubuhi watakueleza. Yaani asubuhi wana flow, muda wa kutosha. Transformation ya asubuhi ni ya kiwango cha juu. Lakini kuna mwanamke alisema kwamba sipelekwi na maji. Maji yanakotokea ndiko nakoendea. Siapi mambo kisogo. Haleluya. Siapi, mimi sio kambale. Siapi mambo kisogo kwamba nitelezwe nipelekwe. No. Maji yanapotokea tukutane, nani mbabe? Wewe unayekuja kama mafuriko au mimi ninayekuja kama mafuriko? Hey, yasiyoonekana. Maana anayekaa ndani yangu ndiye alianzisha maji. Sasa wewe njoo, njoo wewe umeumbwa, mimi hapa na asili yenyewe. Haleluya. Namuona mwanamke mjasiri. Namuona mwanamke mjasiri. Ukifanya biashara, fanya biashara. Usishike katikati. Fanya biashara. Katika biashara usimwogope mtu yoyote. Ya kwako lazima iwe ndio biashara kubwa kuliko za wengine. Haleluya. Biashara yako hailogeki. Biashara yako haiathiriki na kitu. Biashara yako ndio ina nuru. Biashara yako ndio kivutio. Biashara yako ndio inatamaniwa. Biashara yako lazima ndio iwe gumzo, ishike mioyo. Haleluya. Haleluya. Hey, mwanamke, hey, mwambie jirani yako mimi ni jasiri. Mwambie vizuri. Mwambie akuelewe kabisa. Mpe Bwana makofi na sifa. Lazima utembee hapo, utashangaa muujiza.
Vile unavyokuwa katika kila idara, kila idara unakuwa, kila idara unapanuka, kila unachokianzisha kinakuwa, kinafanikiwa, ukianzisha kinafanikiwa. Usiwe mtu ambaye unakuwa mdogo mdogo. Sikiza, watu wote ambao hautaki kukutana chochote kwenye maisha yako, usifanye chochote. Kaa tu, kaa chumbani tu, tutakukuta. Lakini kama umeamua kwenda na Mungu, wewe jasiri, anza kufanya. Anza kufanya. Usidharau unachokifanya. Anza kufanya. Haleluya. Haleluya. Mimi hapa nilianzisha nursery kama mchezo. Watu wakanicheka, ataweza, ataweza. Muulize Anita. Kale kama mtoto kake. Mama yake Kaila kanaambia, mama, asante kwa ajili ya Living Mind. Nikasema usemaje? Asante kwa ajili ya Living Mind. Yaani Kaila. Yaani maneno amalizi. Kwa sababu kwangu mimi sikuanzisha kama biashara. Nimeanzisha kama kitu changu na Mungu. Kumtumikia Mungu kupitia uwekezaji wa watoto. Kwa sababu nimeona Transformation School inavyopata watu ambao wanateseka. Kwani siwekeze wakiwa watoto, niwekeze kitu cha kimungu? Haleluya. Na paa. Na paa. Vitu unavyokutana navyo huko, kama sio jasiri, unasema jamani tuamke asubuhi tufunge shule. Lakini nakomaa. Hapa mchungaji, kule nimekomaa. Kila kitu nafanya, kila kitu nafanya. Haleluya. Namuona mwanamke jasiri mahali hapa. Nasema namuona mwanamke jasiri mahali hapa. Mpe Mungu kelele na sifa. Amen. Unayotamani yote ukiwa jasiri atakujilia. Yote. Kila unachokitaka kwenye maisha yako kitafanikiwa. Unahitaji kuwa jasiri tu, kitafanikiwa. Neno la Mungu ni jasiri, halina punje ya woga. Wewe unapoingiza neno mwaka mzima, kwa nini uwe mwoga au neno haliingii? Hebu jiangalie, na nini humu ndani? Kuna nini? Sasa mama naogopa. Siku moja nilimpa mtu afanye kanisa la nyumbani. Akasema, mama, naogopa. Yaani mama, kabla sijaenda kwenye kanisa la nyumbani, naogopa. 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 Itakuwaje? Nikamwambia, hapa hatuwezi kuongea, njoo nyumbani kwangu. Alipofika nyumbani kwangu, nikaanza kumcoach. Nikamwambia, sikiliza. Watu wanapokusanyika, hata kama ni wawili, waone kuwa ni 1000. Alafu waweke kwamba wanakusikiliza wewe hapo. Wewe ndio una kila kitu. Kaa juu pale. Alafu amini unayoyasema. Haleluya. Nikamwambia kama una kiwango kiko cha woga, anza training. Anza training. Haleluya. Nikamwambia chukua masofa yako hayo, yafanye kuwa watu. Na useme watu wawili. Sema hao hapa ni watu 100. Alafu njoo na Biblia yako, sema leo tunakwenda kujifunza somo la ujasiri. Haleluya. Fungua Biblia yako sasa kwenye kitabu cha Waebrania 10:38. Biblia inasemaje? Biblia inasema, na msiutupe ujasiri wenu, maana una thawabu iliyokuu. Haleluya. Sasa tuombe. Nikamkochi kama mtoto, nikamkochi, nikamkochi, nikamkochi. Nilipomaliza nikamwambia, wewe ni jasiri. Nenda, nimekutuma kafanye kazi. Haleluya. Na ameweza. Simuoni mwanamke mdogo. Simuoni mwanamke dhaifu. Simuoni mwanamke mnyonge. Ninamuona mwanamke mbabe mahali hapa.
Mbabe mwenye nguvu. Unaweza kugeuza ulimwengu, unaweza. Haleluya. Haleluya. Mpe Bwana kelele na sifa.